Lazofragia Dahagas. Leranonzia Toja. Somebody says, I believe you, prophet. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Something is happening. Are you here? So the screen is proper.
Amen.
Everything is put proper. Very good. Thank you. Make sure everything is, we don't have, it's just the Google thing. Displaying and the people and all that. Just like you did the previous one. Perfect. Now we go on.
Sasa tuendelee.
So then, there might be issues in your life.
Sasa unaweza kuwa na shida kwenye maisha yako,
You are challenged. You're facing a challenge.
unapitia changamoto fulani na huelewi nini kinaendelea,
And you don't understand what's happening. Yet it's an altar built by your grandfather
wakati ni madhabahu ilijengwa na babu yako ikikuita kwenye eneo fulani.
calling you to a certain location. So the problem at hand is just a vehicle to carry you there.
Kwa hiyo shida ulionayo ni kama chombo tu cha kupeleka kule.
Jacob's problem was a vehicle carrying him to Bethel, where Abraham, his grandfather,
Shida ya Yakobo ilikuwa kama chombo cha usafiri kumpeleka Betheli, ambapo kule babu yake Abrahamu, Ibrahimu alijenga madhabahu.
built an altar. Are you getting it?
Amen.
But there are two altars.
Ila kuna madhabahu mbili, kuna madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu.
Devil's altar and God's altar. Even Satan uses the same technology of altars.
Hata shetani anatumia mbinu hiyo hiyo ya madhabahu.
Are you getting it?
Amen.
So people now, you find people moving all over the world.
Sasa watu sasa hivi unakuta watu wanahama kila pande za hapa duniani, ila kwa wakati mmoja kuna mtu New York,
But at one point, somebody in New York, somebody in London, somebody in Mississippi, somebody in Costa Rica,
mtu London, labda mtu Mississippi, labda mtu kule Costa Rica,
or in Accra, Ghana, or even in Malago,
au hata Accra Ghana, hata hapa Malago,
in what is it, in Beijing, so to speak,
au labda hata Beijing,
is living there, living a good life.
anaishi maisha mazuri, alafu ghafla mambo yanaanza kutokea
And suddenly, things begin to happen. And they just find themselves saying, the only way to solve these issues
na wanajikuta tu anasema njia pekee ya kusuluhisha hizi shida ni kurudi Lagos.
is to go back to Lagos. They think their problems are forcing them to go back to Lagos.
Wanadhani kwamba shida zao zinawalazimu warudi Lagos,
But it was an altar calling.
ila kumbe ni madhabahu ilikuwa inawaita.
Some are in Africa, but the altar is calling them elsewhere.
Wengine hapo Afrika, ila madhabahu inawaita kwingine.
So we see there are movements here happening. You think you are planning, but it's altar calling.
Kwa unaona watu wakihama hapa na kule, kidhani kwamba unapanga, kumbe ni madhabahu zinaita.
And I said how I myself,
Na nisema hata mimi mwenyewe kama dada yangu mwenyewe wa damu
my own biological sister, began to call me a prophet when I was 11.
alianza kuniita nabii nikiwa na umri wa miaka 11, na tulikuwa tunagombana, tunaanza kubishana kabisa, kaambia usiniite hivi,
And we used to pick fights. I used to argue with her. That don't call me that. But it was not her.
ila haikuwa yeye,
An altar of grace was already established in the spirit.
kulikuwa tayari ipo madhabahu ya neema katika ulimwengu wa kiroho.
I don't know if any of my ancestors built it,
Sijui kama kuna yoyote mababu zangu alijenga,
but somebody somewhere built an altar.
ila kuna mtu mahali alijenga madhabahu, inaweza kuwa baba yangu,
Could be my father. And cried. So that altar was calling me through my sister.
na alilia kwamba hiyo madhabahu ilikuwa inaniita kupitia dada yangu.
So my sister keeps saying, you are a prophet, you are a prophet. It was a call.
Kwa dada yangu akawa anazidi kusema kwamba wewe ni nabii, wewe ni nabii, kumbe ilikuwa ni mwito.
And guess what?
Na hotiani
I found myself moving to Arusha.
nikajikuta nahama Arusha, nahamia Arusha, nikaenda Mbeya,
I go to Mbeya. But I don't settle there.
ila situlii kule,
I went back to Dar es Salaam, back to Iringa, Arusha again, back to Iringa.
nikaja Dar es Salaam, nikarudi Iringa, nikaenda Arusha tena, nikarudi Iringa, alafu ndipo nikaja Dar es Salaam.
And then I came to Dar es Salaam. That's when I was, oh, there's an altar here.
Hapo nikasema, nikagundua kuna madhabahu hapa.
Then I realized this is where I was called at this time.
Hapo ndo nikagundua kwamba hapa kweli nimeitwa,
There is an altar here called the altar of grace.
kwamba kuna madhabahu hapa, ni madhabahu ya neema.
So altars call.
Kwa hiyo madhabahu yanaita,
But I want you to understand, Satan's altars do call as well.
ila nataka uelewe kama madhabahu za shetani zinaita pia, kiasi cha kwamba Ibrahim alikuwepo hapa
To the extent that Abraham was here and his in-law Lot was here.
na shemeji yake Lutu alikuwepo, nakumbuka,
And remember, he already built an altar
na tayari alikuwa ameshajenga madhabahu eneo fulani.
in a certain place. He said, choose where to go, Lot.
Akasema chagua pa kwenda Lutu,
If you go left, I'll go right.
Ukienda kushoto, mimi nitaenda kulia.
If you go right, I'll go left.
Ukienda kulia, nitaenda kushoto.
How did Lot choose a place where there was chaos or disaster bound to happen?
Lutu aliwezaje kuchagua kitu ambacho kulikuwa na shida kwenye eneo hilo?
How did he end up choosing a place where disaster was bound to take place?
Aliwezaje kuchagua eneo ambapo kuna sehemu ambapo patatokea majanga?
It is because there was an altar pulling him there.
Ni kwa sababu kuna madhabahu ilikuwa inamvuta kule.
There are mistakes you do because you are called by altars.
Zipo makosa unayofanya kwa sababu zipo madhabahu zinakuita.
You marry wrong.
Unakosea kuoa.
You marry a woman that's demonic.
Unaoa mwanamke ambaye ni shetani.
And your relatives are surprised. Why are you marrying such a woman?
Na ndugu zako wanakushangaa kwa nini unamuoa mwanamke kama huyo?
She doesn't believe in God.
Hata muamini Mungu
Background is everything evil is found there.
kwamba kwenye historia yake kila kitu kiovu kipo mule.
Someone is marrying because there is an altar calling them.
Kuna mtu anaoa kwa sababu kuna madhabahu inamuita.
Are you getting it?
Amen.
So this thing goes a long way.
Kwa hiyo hichi kitu inaenda mbali.
A lot of things you're doing, if you look deeper, there is an altar calling.
Vitu vingi unavyovifanya, ukiangalia ndani zaidi, kuna madhabahu inaita.
Are you hearing me, somebody?
Amen.
So now,
Sasa
the Lord gave us this time not to study about the altar call.
Bwana akatupa muda huu sio kujifunza kuhusiana na wito wa madhabahu, hiyo tumemalizana nalo.
No, we are done with that. But he wants me to have something peculiar here,
Ila nataka niwe na kitu cha kitofauti hapa ambacho kinaitwa
which is called destroying altars of the devil.
kuvunja madhabahu za shetani.
Because we want to build altars
Sasa tutaka tujenge madhabahu
of God,
ya Mungu
even for our coming generations, because we are partners.
hata kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Sababu sisi ni partners,
But you need to understand what we need to do.
inabidi uelewe tunachotaka kukifanya.
And so here it is.
Kwa ni hivi, hiki ndicho nilichopewa.
This is what I was given. Said, son, have you known what I did with Gideon?
Akasema, mwanangu, je, umejua kile nilichokifanya na Gideon?
And I said, yes.
Na nikasema ndio.
Said, where do you read that?
Akasema, unasoma wapi?
And I said, in the book of Judges.
Akasema kwenye kitabu cha Waamuzi.
He said, yes.
Akasema ndio.
What happened with Gideon?
Nini kilitokea kwa Gideon?
And I said, this man was a strong man.
Nasema huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye nguvu.
I'm talking about a few minutes before I come here.
Nasema dakika chache kabla mimi kuja hapa.
This is not a message I prepared for months ago.
Hii sio ujumbe ambao nilitengeneza labda miezi iliyopita.
No, this is fresh manna
Hii ni kitu kipya kabisa.
I'm giving you now as a partner.
Nakupa sasa hivi kama partner.
And he said, listen, Gideon is my man.
Nikasema sikiliza, Gideon ni mtu wangu.
And the meaning of the name Gideon,
Na maana neno jina Gideon ni maana halisi.
this is the real meaning. It says, it means a warrior
Maana yake ni shujaa,
or one who cuts down.
au mtu anayekata.
That's what it means, Gideon.
Hiyo ni maana jina Gideon.
He says, now, I called this man.
Anasema sasa nilimwita huyu mtu, na kuna wakati
And at one point, he was about to have a war.
alikuwa anakaribia kwenda vitani,
And that's what Israel needed,
na ndicho alichokuwa anakihitaji Israeli, kiongozi.
a leader. So I called Gideon and said, come with men to fight this battle.
Kwa hiyo nikamuita Gideon na nikamwambia njoo na watu ili kupigana hii vita, chagua kutoka Israeli.
Choose from Israel. And he chose 35,000.
Na akachagua watu 35,000, 30,000 kwenda kupigana.
35 to go fight. And when he came out with 35, going to fight 135.
Na alipotoka na watu 35,000 kwenda kupigana na watu 135,000, 135,000, 135,000.
Laki moja na elfu thelathini na tano. 135,000. God said, listen,
Mungu akasema sikiliza,
these are too many.
hawa ni watu wengi sana,
We have enemies in number, they number 135,000.
ya kwamba maadui zetu wapo 135,000,
I have 35,000 men.
ila mimi nina watu 35,000.
He said, no, too many.
Akasema hapana, watu wengi, punguza,
Reduce. Because if I win you this battle,
kwa sababu ni kusaidia kushinda hii vita.
they will think because of their number,
Watadhani kwa sababu ya idadi yao
there are also many.
kwamba pia walikuwa wengi.
God, there is a time he wants you, he wants few people
Kuna wakati Mungu anahitaji watu wachache
so that he can do a big thing.
ili afanye jambo kikubwa.
You might be 10 watching me or 12, just few partners.
Unaweza kuwa 10 na mtazamo au 12, partners wachache tu,
But that's what God chose for me
ila hicho ndio Mungu alichonichagulia kwa ajili ya msimu huu sasa hivi.
for this season now. He says, anything big I'll do now,
Anasema chochote kikubwa nitakachokifanya sasa hivi itakuwa kupitia mikono ya watu 10.
it will be by the hand of these 10. I wish you understood what I'm saying now.
Kama ningeelewa nilichosema.
Remember, Gideon means who casts down.
Kumbuka, Gideon maana yake ni mtu anayekata.
And you will know what he did cut down.
Na unajua ni nini alichokikata.
I'll show you.
Nitakuonyesha.
So now let's get it.
Sasa twende
Let's go to the Judges 7.
kitabu cha Waamuzi sura ya 7.
I want us to see something there.
Nataka tuone jambo hapa.
Judges 7, verse number 1.
Waamuzi sura ya 7 mstari wa kwanza.
The Bible says, Then Jerubbaal, who is Gideon,
Biblia inasema, kisha Yerubaali yaani Gideoni
and all people that were with him,
na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema,
rose up early and pitched beside the well of Harod,
wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi,
so that the host of Midianites were on the north side of them.
na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini.
Are you seeing this?
Amen.
By the hill of Moreh in the valley.
Karibu na mlima wa More bondeni.
And the Lord said unto Gideon,
Bwana akamwambia Gideoni, amen,
are you here? There are with thee are too many for me to give the Midianites into their hands.
watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Midiani katika mikono yao,
Lest Israel vaunt themselves, saying against me, saying, mine own hand hath saved me.
wasije Israeli wakajivuna juu yangu akisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa.
Now therefore go on,
Basi sasa enda,
proclaim in the ears of the people,
tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema,
saying, whatsoever is fearful and afraid,
mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka,
whosoever is fearful and afraid,
mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka,
let him return and depart early from the Mount Gilead.
na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
And there returned of the people 22,000.
Ndipo watu 22,000 wakarudi.
And there remained 10,000.
Katika watu hao wakabaki watu 10,000.
Are you seeing that?
Amen.
God sometimes reduces.
Kuna wakati Mungu anapunguza,
Not because he can't use them,
sio kwa sababu hawezi kuwatumia.
but he knows in your few numbers,
Yeye anajua katika uchache wa idadi yenu,
when I do a great thing, you will really believe it was me.
nikifanya kitu kikubwa kweli mtaamini kwamba ni mimi.
In your few numbers, partners,
Katika idadi ya uchache wa idadi yenu
we are going to do what we need to do.
tutafanya kile tunachohitaji kukifanya.
I don't know if people are hearing what I'm trying to tell them.
Si kama kuna watu wanasikia anachojaribu kusema.
Don't worry.
Usijali, ndio,
Yes. Don't worry that we just 12 here.
usijali kwamba tupo 12 tu hapo.
Something is going to be birthed.
Kuna kitu kitazaliwa hapo.
Are you getting this?
Amen.
And watch this.
Tazama hiyo. Kwa hiyo
And the Lord said to Gideon, verse number 4,
na Mungu akamwambia Gideoni, sura mstari wa 4,
the people are yet too many,
na watu hawa ni wengi sana, 10,000,
10,000. Bring them down unto the river,
walete mpaka kwenye mto,
and I will try them for thee there.
na nitawajaribu huko,
And it shall be that of whom I say unto thee,
na itakuwa kwamba yule nitakayezungumza naye ataenda na nyie,
this shall go with thee, the same shall go with thee.
na ndivyo itakavyokuwa.
And whomsoever I say unto thee, this shall not go with thee, the same shall not go.
Huyu atakwenda pamoja nawe, basi mtu huyu hatakwenda.
So he brought down the people unto the water.
Basi akawaleta watu chini ya majini.
And the Lord said unto Gideon, everyone that lappeth of the water with his tongue,
Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeyaramba maji kwa ulimi wake,
as a dog lappeth,
kama vile arambavyo mbwa,
him shalt thou set by himself.
huyo utamweka kando.
Likewise, everyone that boweth down upon his knees to drink,
Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa.
and the number of them that lapped,
Na hesabu ya hao waliokunywa
putting their hand to their mouth,
kwa kulambalamba, wakiweka mikono kinywani,
were 300 men.
ilikuwa watu 300.
But all the rest of the people bowed down upon their knees to drink water.
Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji.
And the Lord said unto Gideon, by the 300 men that lapped will I save you,
Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa,
and deliver the Midianites into thine hand.
nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako.
Let all the other go, every man unto his place.
Lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake.
Do you get this? After this, Gideon went to have a vision.
Kwa baada hapa Gideoni akaenda kupata maono.
We were studying about seeing vision.
Na unajua kwamba somo letu linahusu kuona maono.
So imagine, from 35,000,
Sasa watu kutoka watu 35,000
only 300 God wanted.
ni watu 300 tu Mungu alikuwa anataka.
What kind of God?
Sasa ni Mungu aina gani?
These are the ones who are not afraid.
Hawa ndio wale wasioogopa.
You know, you shouldn't, you know, some people say, I don't know if I can do this.
Kuna watu wengine wanasema sijui kama naweza kufanya hivi.
The Lord says, people like that, tell them to go home.
Bwana anasema watu kama hao waambie warudi nyumbani.
I want people who say, we are going.
Nataka watu watakaosema tutaenda,
And they do not drink water by bowing down.
na hawanywi maji kwa kupiga magoti.
That means, your problem makes you bow.
Inamaanisha kwamba shida yako na kufanya upige goti.
People say, I can't be partner because I have a problem here.
Mtu anasema siwezi kuwa panda kwa sababu nina shida hapa.
These ones, they are the ones who bow down to drink water on their knees.
Hao ndio walioinama kunywa maji walipiga magoti.
But those who use their hand to lap water,
Ila wale waliotumia mikono yao kunywa maji
they did not bow down.
hawakupiga goti.
These are soldiers according to God.
Hao ni wanajeshi.
They were in need, thirsty, but they did not bow down.
Walikuwa wana kiu ila hawakupiga goti.
They said, we are still doing the thing.
Walisema bado tutafanya jambo.
I'm a partner even if there is a challenge I have here.
Mimi ni partner japokuwa nina changamoto hapa.
They don't give excuses.
Hawatoi visingizio.
I don't know if I'm looking at partners of that kind.
Sijui kama natazama partner za aina hiyo.
The 300, the 3, the 3, the 7, there could be 10.
Wa watu 300, 300, 3, 7, naweza kuwa 10.
Only these ones who say we are not bowing down to our problems.
Hao tu wanasema hatutapiga goti kwa shida zetu.
We are the Spartans, we are the soldiers.
Sisi wanajeshi.
Just like Gideon.
Kama Gideon ni shujaa na sisi ni mashujaa pia.
He's a warrior. We are warriors too. We're ready to cut down the thing.
Tupo tayari kukata hili jambo.
I don't know if people are hearing my point now. Are you hearing me?
Amen.
So, you cannot be a partner if you are scared.
Kwa huwezi kuwa partner kama ni mwoga.
This thing needs faith.
Hili jambo linahitaji imani.
Don't look so much that, let me calculate my bank balance first.
Usiangalie ukisema kwamba acha nipige hesabu kwanza salio langu la benki.
It is important, yes, to check.
Ni muhimu ndio kuangalia.
But it starts by faith and your will.
Ile inaanza kwa imani na kwa mapenzi yako, kwa utayari wako, na kwamba nipo tayari
That I'm ready to fight.
kupambana.
I'm one of the 300.
Mimi ni mmoja wapo wa 300.
Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Now, do you know why Gideon was called the one who cuts down?
Na unajua kwa nini Gideon aliitwa yule anayekata, yule akataye, ambayo ni maana ya jina Gideon?
Which is the meaning of the name Gideon. It's because Gideon is the one who led the people to bring down altars of the devil.
Kwa sababu Gideon ndiye aliongoza watu kuziangusha zile madhabahu za kishetani.
It's very difficult to raise an altar of God
Ni vigumu sana kuinua madhabahu ya Mungu
when there is an altar of the devil built there.
wakati kuna madhabahu ya shetani imejengwa hapo.
Are you getting this?
Amen.
Let's go behind chapter number 6,
Sasa turudi nyuma kidogo, sura ya 6 mstari wa 25
25. See what he was told.
na tuone alichoambiwa.
Gideon 6, Judges 6:25.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25.
Or let's start with verse 22.
Au tuanzie mstari wa 22.
The Bible says, and when Gideon perceived that it was an angel of the Lord,
Biblia inasema, Gideoni akaona kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideon said, Alas, O Lord God,
Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu,
for because I have seen an angel of the Lord face to face.
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
And the Lord said unto him, Peace be unto thee.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope,
Fear not. Fear not.
usiogope.
Listen, fear not.
Sikiliza, usiogope.
Oh, I wish you understood what I'm saying now.
Amen.
Fear not.
Usiogope.
When you have seen the Lord,
Ukimwona Bwana
don't fear, regardless of your circumstance.
usiogope, licha ya mazingira yako, usiogope.
Don't fear. God says, fear not.
Bwana anasema usiogope.
What does he say then?
Anasemaje hapo?
Thou shalt not die.
Hutakufa.
Verse number 24.
Mstari wa 24,
Then Gideon built an altar there
ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
unto the Lord and called it Jehovah Shalom. And to this day it is yet in Ophrah of Abiezrite.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Do you see that? He knew altar.
Alijua madhabahu kwamba hiki italeta tofauti.
This one will make a difference. Now you are here as a partner.
Upo hapa kama partner.
This is the altar you are building.
Hii ndio madhabahu unayoijenga, madhabahu ya neema.
Altar of grace. It doesn't need your fear.
Haihitaji uoga wako.
This needs warriors.
Inahitaji mashujaa.
25, what does he say?
25 nasemaje?
And it came to pass the same night
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
that the Lord said unto him, take thy father's young bullock,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
even the second bullock of 7 years old,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
and throw down the altar of Baal that thy father hath,
ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako,
and cut down the grove that is by it.
ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Bring down the altar of your father.
Angusha madhabahu ya baba yako.
Who does that?
Na anafanya hivyo Gideon, shujaa ambaye haogopi.
Gideon, the warrior, who fears not. The same man was given few men.
Mtu yule yule aliyekuwa watu wachache.
I speak unto you now, just as God has given me to bring down some altars.
Na kutamkia sasa hivi kama Mungu alivyonipa mimi kuangusha madhabahu.
You are one of the 300 men I'm given.
Na ndio mmoja hapo watu 300 niliopewa.
You're one of the 300 I'm given.
Na ni mmoja wapo 300 niliopewa.
That we can bring down the altar of our fathers.
Na tunaweza kuangusha madhabahu za baba zetu hapa Tanzania, Kenya, Nigeria, Ghana, South Africa, Zambia, Zimbabwe, kila mahali Afrika
In Tanzania, in Kenya, in Nigeria, in Ghana, South Africa, Zambia, Zimbabwe, everywhere in Africa, we are bringing down our fathers' altars.
tunaangusha madhabahu za baba zetu kokote Afrika.
All over Africa. Even if you're outside Africa, the altar of your father is not in America.
Hata kama upo nje ya Afrika, madhabahu ya baba yako haipo Marekani, ipo hapa Afrika mpaka ibomolewe.
It's here in Africa. Until it is brought down. But you start by doing what?
Ndio unaanza kwa kufanya nini?
You build the Lord's.
Unajenga madhabahu ya Mungu.
He built the Lord of the altar of the Lord.
Alijenga madhabahu ya Bwana,
Because you cannot confront an altar without an altar backing you.
kwa sababu huwezi kupambana dhidi ya madhabahu bila kuwa na ulinzi wa madhabahu nyingine nyuma yako.
You can't. You don't have an altar.
Huwezi, una madhabahu alafu unapambana dhidi ya madhabahu ya baba yako, itakumaliza.
And you just fight with the altar of your father. It will finish you. You start by having your own altar.
Unaanza na kuwa na madhabahu yako, alafu baada ya kuijenga, Yehova Shalom,
After establishing it, Jehovah Shalom, God of peace.
Mungu wa amani,
Then you turn and say, where are my father's altars?
alafu nageuza sasa, madhabahu za baba zangu ziko wapi?
We are bringing them down.
Tunaziangusha.
I don't know if you hear what I'm saying now.
Sio kama unasikia ninachokisema.
Now, the Lord is gracious.
Sasa Bwana ni mwingi wa neema,
And this is what he's going to do.
na ndicho atakachokifanya.
He's going to use your hands to destroy the work that the devil has been doing in your bloodline,
Ataenda kutumia mikono yako kuvunja kazi alizokuwa anafanya shetani katika uzao wako,
in your hometown,
katika kijijini kwenu, katika taifa lako.
in your nation. How?
Kivipi?
You see, you can do a lot in a nation
Unaweza kufanya vingi katika taifa ni kwa kujenga madhabahu tu.
just by building an altar. That's it.
Ni hivyo tu.
The way we are building this altar here.
Kwa namna tunavyojenga hii madhabahu.
Don't you see?
Je, huoni?
Right now I'm talking to someone in America.
Sasa hivi nazungumza na mtu yupo Marekani.
We have partners from America here.
Kuna partners kutoka Marekani hapa.
We have partners from Europe.
Kuna partners kutoka Ulaya, partners kutoka Afrika Kusini.
Partners from South Africa. That means I'm here, but because of the few partners we have, we are already dealing with altars in South Africa.
Ina maana nipo hapa ile kwa sababu ya partners wachache tulionao. Sasa tunashughulika na madhabahu za Afrika Kusini, madhabahu ambazo zipo Ulaya.
Altars in Europe. Oh, I wish you understood what I'm saying.
Amen.
From this altar,
Kutoka kwenye madhabahu hii
it's an operation, sir.
ni kazi.
This is an operation, sir. It's an operation.
Hii ni operation, ni upasuaji, ni upasuaji wa moyo.
Open heart surgery. Where you go like this.
Pale ambapo unafanya hivi,
You go where the heart of the problem is
unaenda pale kwenye moyo wa tatizo au kiini cha tatizo
and you break it down.
na unakivunja.
Are you here, somebody?
Amen.
And I understand one thing.
Na naelewa kitu kimoja, sio kila mtu anaweza kufanya.
Not everyone can do this. As we've begun even in our previous service.
Kama tulivyoanza hata kwenye ibada yetu ya awali, na ndipo tutapoanza mwezi wa pili.
It's actually February where we begin. I see Mabu Julius says amen. Zion says amen. And Barry Isaac says amen.
Amen.
Are you here? Japhet says amen. Bariki Luhanjo says amen. Madali Somwale says amen. Pius says amen. A lot of people are saying. Romeo Biko says amen. A lot of people are doing it now. And of course, Abuchi says amen. I'm one of the 300. Wow. Are you here? And it's amazing that this year we have more men than women.
Amen. Anapendeza kwamba sasa hivi tuna wanaume wengi kuliko wanawake.
You know, it's strange.
Inashangaza.
Trust me, it's a strange thing.
Ni kitu cha ajabu sana.
Most people, most ministries, they are supported by women.
Huduma nyingi zinafadhiliwa na wanawake.
Follow through.
Fuatilia
Jesus' ministry, his own, women were the ones leading in support.
hata huduma ya Yesu, wanawake ndio walikuwa wanaongoza.
But this year, I'm seeing a lot of men.
Ila mwaka huu naona wanaume wengi,
We have like 2, I don't know, 3 women.
na hisi kuna wanawake wawili kama si watatu.
This is a strange thing.
Ni kitu cha ajabu
It's really a Gideon kind of situation.
kweli, ni jambo kama la Gideoni.
Are you hear me?
Amen.
So my 300 Spartans, buckle up.
Kwa hiyo wanajeshi wangu 300 jiandae, tunafanya hili jambo mwaka huu.
We are doing this. This year, oh, I'm telling you, people will tend to see the altar we've raised.
Nakwambia kuna watu watageuka kuona madhabahu tulioinua,
Like, what kind of people did this?
na kwamba watu gani waliweza kufanya hivi,
And I'll tell them they were just 12 people.
na nitawaambia walikuwa watu 12, walikuwa 11, watadhani tupo 300.
They were just 11. You think they were 300? No, we were 12.
Hapana, tulikuwa 12 tu.
I'm more dangerous than Gideon.
Ni zaidi, ni hatari kuliko hata Gideon.
I wish you understood what I'm saying now.
Amen, amen.
Are you getting this?
Amen.
So don't fear.
Kwa usiogope.
That's why, at one point when we were starting ministry,
Hii ndio maana ndio kuna wakati tulikuwa tunaanza huduma,
when we started calling for partners to support the ministry,
tulipoanza kuitisha partners kuweza kufadhili huduma,
saying there is a way to be a partner with us,
kusema kuna namna kuwa partners na huduma,
I was joined by, I had like, I don't know, is it 6 people?
nadhani pata kama watu 6 hivi.
Do you know how much they were giving?
Unajua alikuwa anatoa kiasi gani?
You'll be disappointed.
Utasikitishwa.
The best was giving 10,000.
Yule ambaye alikuwa anatoa kubwa zaidi alikuwa anatoa 10,000.
That's less than $5 US dollars.
Hiyo ni chini hata dola 5.
That was the best.
Huyo ndio alikuwa anatoa sana.
Yeah, we would give that one the partner of the year.
Na huyo tungempa partner bora wa mwaka.
$5. I'm talking about 4 actually, because it's 10,000.
Ni dola 4 tu, ambao ni 10,000.
But I went on with them.
Ila nienda nao.
People are like that.
Watu walikuwa hivi.
And we started ministry like that.
Na tulianza huduma hiyo.
We were not collecting offerings.
Hatukuwa tunakusanya sadaka kipindi hicho.
Even partners, that's all they were giving.
Hata partners. Na ndio hicho tu alikuwa anatoa.
We would hardly get to a total of 90,000 Tanzanian shillings,
Na ilikuwa ni vigumu kufika hata kiasi cha shilingi 90,000,
which is in dollars, nothing more than 40,000 US dollars.
ambayo ni kwa dola sio zaidi ya dola 40.
In total, all partners
Ya idadi partners wote
would range to 30-something dollars.
inafika hata dola 30 na kitu tu.
And we went on, preach this same word we are preaching.
Na tukaendelea neno hili hili tunalohubiri.
And that's the year I prophesied about the death of the assassination attempt of Donald Trump.
Na huu ndio mwaka ambao nilitoa unabii kuhusiana na kifo cha watakaojaribu kuchukua uhai wa Trump.
It was 2023, I believe.
Naamini mwaka 2023 nilitoa unabii.
I prophesied. I said they will try to kill Donald Trump.
Nilisema watajaribu kumuua Donald Trump na watu 4 tu kwenye ibada,
With actually 4 people in the service. That is evangelists.
na hao ni wainjilisti,
A singer, an evangelist, and another evangelist, and the one who was recording with the phone, the camera.
mwimbaji, mwinjilisti na mwinjilisti mwingine, na yule mwingine alikuwa anarekodi na simu,
Probably mom.
labda ni mama.
That's it. And I was prophesying.
Na hivyo tu.
The video is there.
Na ilikuwa tu nabii, video ipo.
I did not wait to have 10, 20, 30 people
Sikusubiri kuwa na watu 10, 20, 30 au kwa watazamaji wa mtandaoni kama hivi.
online viewers like this. No.
Hapana.
I still went on with the work.
Niliendelea tu na kazi.
I did not fear.
Sikuogopa.
And even now I don't fear.
Na hata sasa hivi siogopi.
Even if I would find 2 partners watching me.
Hata nikute partners wawili wananitazama, najua mimi ni nani.
Listen, I know who I am. This is a Gideon type of mentality.
Hii ni mentality ya Gideon, ya kishujaa
A warrior. Facing the enemy head on.
ambaye namkabili ana kwa ana adui.
You don't scare us.
Hapa haututishi.
Are you getting this?
Amen.
The enemy will be disappointed at what we will do.
Adui atasikitishwa na atakachokifanya.
It's going to be wild.
Itakuwa kikubwa sana.
Are you getting it?
Amen.
So now, this year you're seeing this.
Sasa mwaka huu nakiona hiki.
The year is it's going to be like, it's going to feel like it's short this year.
Mwaka huu utajisikia kama mfupi.
When you hear, hi, it's September.
Ukisikia tu mwezi wa 9.
But by then,
Ila muda huo
there will be something phenomenal that the Lord has done through our hands.
kutakuwa na kitu kikubwa sana Mungu atakuwa amekifanya kupitia mikono yetu.
This we say, not after we have looked our numbers
Hii tunasema sio baada ya kuangalia idadi yetu na kusema tuko wengi.
and say we are many. I know the scripture which says those who are with us are many
Najua andiko ambalo anasema walioko nasi ni wengi kuliko ambao walikuwa nao.
than those with them. This is not the place to apply that.
Sasa hii sio sema kutumia hilo andiko.
This is where we say we are very few, but we can do great things.
Hapa ndipo tunasema tupo wachache sana, ila tunaweza kufanya mambo makubwa.
Those with us are few.
Walioko nasi ni wachache.
This is not a many part.
Hii sio jambo la watu wengi.
You look back and you see 4 brothers
Unaangalia nyuma unakuta ndugu wanne tu na washikilia hata mabunduki.
and they are not holding guns. One is holding a stick.
Mmoja ana fimbo
Another one is holding a spade,
Mwingine ana mkuki,
a spear.
mwingine ana mkuki, mwingine mshale na mwingine mikono mitupu.
Another one an arrow. Another one bare hand. And they're saying, let's go.
Anasema twende,
And we say, yes, we'll win.
anasema ndio tutashinda.
And you look at the enemy.
Alafu namwangalia adui, wao wana bunduki,
Ballistic missiles. Explosives.
magobole
And they are many in number.
na wapo wengi kwa idadi.
But you say, fear not.
Yule anasema usiogope,
Fear not.
usiogope Gideon, tumeinua madhabahu, tumeinua madhabahu, na itatunenea, itatunenea na tutavunja, tutapita katikati yao.
Oh, Gideon, we have raised an altar. We have raised an altar. It shall speak for us. It shall speak for us. And we break through them. Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen, amen.
So this year, it's not only called Partners Group
Kwa mwaka huu haitwi tu kundi la partners au program ya partners, inaitwa wanajeshi, mashujaa sasa.
or Partners Program. It's called Warriors. These are warriors now. Are you getting it?
Amen.
Gideons.
Na Gideon,
We are going to change their name.
tutabadilisha jina,
We are going to add that one.
tunaenda kuongelea hilo, tuongezea hilo.
Partners of this year, Gideon Anointing.
Partners wa mwaka huu Magideoni.
Because that's what it is this year.
Na ndicho hivyo jinsi ilivyo mwaka huu.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, so what you're going to see is Gideonites.
So tunachoenda kukiona.
Thank you so very much, Zion.
Amen.
What we are going to do,
Tunachoenda kukifanya.
and this part, please, can you, okay. So we'll see how we can fix, but we know there is some people will be, oh, okay. I'll see how I remove this part so it doesn't go online. That's what I'm struggling to do.
Kwa tutaangalia namna ya kukata.
Can you pause the recording? Am I understood by my partners?
Naeleweka na partners wangu.
So you can ask questions. We are done.
Unaweza kuuliza maswali, nimemaliza.
Before I release a prayer for you, and I do a prayer for you
Kabla sijakuachilia maombi, nikufanyie maombi
and actually catapult you into the new level.
na atakuingiza kwenye viwango vingine.
Hallelujah.
Amen.
What do we have there? Brasso pressage. We don't have any questions so far. See, there's people saying amen.
Amen.
Someone say, we love you, Baba, for your directions. Wow, thank you so very much. Love you too, my people.
Na mtu asema tunakupenda sana baba kwa maelekezo yako.
Thank you so much for that amazing comment.
Asante sana kwa comment nzuri.
Somebody asked the question.
Kuna mtu ameuliza swali,
It says, grace to you, sir.
anasema neema ya kwako baba.
My question is, why do altars,
Swali langu ni kwamba kwa nini madhabahu sana sana za kishetani
specifically evil ones, work on born again people
zinashughulikia watu waliookoka
when we have been predestined?
tukiwa kwenye
Tumeokolewa, yeah, use that. Tukiwa tumeokolewa, use that.
tukiwa tumeokolewa,
In other words, we tumeokolewa. In other words, it's talking about our salvation is a complete work.
na kwamba wokovu wetu ni kazi iliyokamilika.
So why do altars, evil altars, still sound like they function on us?
Sasa kwa nini nasikika kama zile madhabahu za kishetani bado zinatushughulikia?
Now listen, that's a brilliant question.
Sasa sikiliza, hiyo ni swali zuri sana.
The Bible says, we are born again.
Biblia inasema kwamba tumeokoka.
We start, the Bible says, when we are born again, we are made more than conquerors.
Biblia inasema ukizaliwa upya kwamba tunafanyika zaidi ya washindi.
Listen to me.
Sikiliza,
This is prolific one I'm answering here.
huu namjibu prolific na wengine.
And everyone. Why is it a born again Christians can have struggles with altars, the evil altars
Kwa nini Wakristo waliookoka wanahangaika bado na madhabahu
of the evil one?
za kishetani?
This is the answer.
Jibu ni hii: ukiwa umeokoka ni kweli
When you're born again, it's true, you are made more than a conqueror.
umefanyika kuwa zaidi ya mshindi.
That's according to the Bible.
Hiyo ni kulingana na Biblia.
In other words, you no longer fight to be safe.
Kwa maana nyingine ya kwamba hupiganii tena kuwa salama,
You are born in a place of safety.
ya kwamba umezaliwa kwenye eneo la usalama, kwa sababu wokovu maana yake usalama.
Because salvation means safety. So you are not at risk to death.
Kwa hiyo haupo kwenye hatari ya kifo tena, kwamba uhai ni wako,
Life is yours. Greatness is yours.
ukuu ni wako, na wewe sio mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi.
And you're not a victor. More than a victor. So that is where now people get confused.
Sasa hapo ndipo watu wanachanganyikiwa.
See, if I'm already a victor, isn't that victory against these altars?
Nasema kama mimi ni mshindi tayari, sasa hiyo ushindi sio dhidi ya hizi madhabahu, kwa nini tunahangaika nazo sasa?
Why are we struggling with them now? Come here.
Sasa njoo sikiliza, Biblia inasemaje?
Listen. What did the Bible say?
Get closer to God.
Ya kwamba kuwa karibu na Mungu, mkaribieni Mungu.
Mkaribieni Mungu. Okay? And he says, resist the devil and he will flee.
Alafu anasema, alafu mpinge shetani na atawakimbia.
Why do we do that now?
Sasa kwa nini nafanya hivyo?
We are born again.
Tumeokoka.
Why should we resist him?
Kwa nini tumpinge tena?
We are victors. That means he's still sneaking up on you.
Sisi ni washindi. Ina maana kwamba bado anakunyemelea.
I don't know if people are hearing my point.
Si kama kuna watu wananisikia.
I don't know if you're hearing my point now.
Si kama unasikia point yangu.
Let's go read it so you understand what I'm saying.
Si tukaisome ili uelewe ninachosema.
When you're born again, the devil does not retire.
Ukiokoka haimaanishi kwamba shetani anastaafu.
Just because you're a victor, don't think he will retire.
Kwa sababu tu ni mshindi, usidhani kwamba atastaafu.
I mean, the guy went for Jesus in the desert.
Unajua jamaa alimfuata Yesu kule jangwani.
How do you go to the Son of God?
Unaendaje kwa mwana wa Mungu?
Try to bring him down.
Anajaribu kumwangusha.
And you born again.
Sasa wewe uliokoka
You say, I'm like Jesus, I'm renewed.
unasema mimi kama Yesu nimezaliwa upya na unadhani uko salama.
And you think yourself, he will come.
Atakuja, atakuja.
He will. Are you hearing me?
Amen.
Let's see that.
Tuangalie hilo.
I know it's James. I was just trying to see is it which is it? James 4, I believe.
Najua ni kitabu cha Yakobo.
I know it's there. This he is talking about to believers.
Anaongea kwa waamini.
There is a distance between you and God.
Kwa nafasi, kuna umbali kati ya kwenda Mungu.
Even when you are in him, you can be born again, yet there is a gap between you and God.
Hata ukiwa ndani yake unaweza kuwa umeokoka, ila bado kuna nafasi, kuna umbali kati ya kwenda Mungu.
You have to understand that.
Inabidi uelewe hilo.
Chapter 4, verse 3.
Chapter 4 verse 3. Yakobo sura 4 mstari wa 3.
What does the Bible say? He asked and received not,
Hata mwaomba wala hampati,
because he asked amiss,
kwa sababu mwaomba vibaya,
that you consume in your lust.
ili mtumie kwa tamaa zenu.
Who are asking?
Wakina nao naomba Wakristo waliookoka.
Born again Christians. Okay.
Amen.
Now, he goes on to say,
Sasa aendelea kwa kusema.
are you here?
Amen.
Let's go to the book number 7, verse 7.
Tena mstari wa 7.
Submit yourself therefore to God.
Basi mtiini Mungu,
Resist the devil, and he will flee from you.
mpingeni shetani, naye atawakimbia.
So an altar can destroy you, not because you're outside Jesus,
Kwa madhabahu unaweza kukuangamiza, sio kwa sababu upo nje ya Yesu,
but because there is a quality you lack.
ila kwa sababu tu kuna kigezo umekosa, kuna sifa umekosa, tabia umekosa ya Kristo uliokosa.
Quality, character, a character, tabia of Christ you are lacking. One of them being double-minded.
Mojawapo ni kuwa na nia mbili.
Haven't you seen Christians trying to go to Sangomas?
Hujai kuona Wakristo ambao wamejaribu kwenda kwa waganga?
There are many.
Wapo wengi wameokoka,
They were born again, but they still try evil Sangoma.
ila bado wanajaribu kwenda kwa waganga.
They are being told, if you do this thing, you do like this, you'll make money. They go to the office, they try it.
Wanaenda wanakuambia fanya hivi, ukienda ofisini kufanya hivi utapata pesa, na anajaribu.
So you can be double-minded in your salvation.
Kwa unaweza kuwa na nia mbili katika wokovu wako.
A person like that, you don't need to be a sinner like a sinner, sinner.
Mtu kama huyu huhitaji kuwa mdhambi kama mtenda dhambi.
No, just that.
Ni hivyo tu,
An altar of your grandfather can deal with you.
madhabahu ya babu yako inaweza kukushughulikia.
There are Christians who you can't be advised.
Kuna Wakristo ambao hawawezi kushauriwa.
You tell them, we do this way.
Unaambia kwamba tunafanyaga hivi,
Very prideful.
wanajivunia sana, wana kiburi sana, wana kiburi sana,
Kiburi. Arrogant. And they're born again.
na wameokoka.
I think you agree.
Nadhani nakubaliana hilo.
So it's those ones.
Kwao ni hao
Those ones, even if you are like Christ, you'll be bewitched.
hata kama upo kama Kristo utarogwa.
So there is a Bible verse there.
Kwa kuna mstari hapo
It says, draw near unto God, he will draw near unto you.
nasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Verse 8.
Mstari wa 8.
And he puts a full stop.
Na anaweka
Nukta.
nukta.
Full stop.
Anaweka nukta.
So what he's speaking is another thing.
Kwa anachokizungumzia ni kitu kingine.
It follows.
Inaendelea.
Cleanse your hands, ye sinners.
Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
So these are sinners he's talking about.
Kwa hapa anaongelea dhambi, anaweka mkato.
Puts comma. He said, cleanse your hands.
Na anasema takaseni mikono yenu.
Group number 1, sinners.
Kundi la kwanza wenye dhambi,
And purify your hearts.
na kuisafisha mioyo yenu.
Group number 2, he goes.
Kundi la pili anaenda sio mikono tena.
Not your hands. This one he says your hearts, which is double-minded.
Hawa anasema mioyo, ambao wenye nia mbili.
You see? So this is an address
Sasa hii ilikuwa kwa ajili ya watu
to people, including sinners.
ambao wanajumuisha na wenye dhambi.
So Someone say, what should we do in the altar of God? I don't know if Prolific One I've answered your question, or you can ask again.
Sijui kama nimejibu swali lako vizuri.
Someone say, what should we do in the altar of God so that we can defeat the altars of the devil?
Kuna mtu ameuliza tufanye nini kwenye madhabahu ya Mungu ili tuweze kuzishinda madhabahu za giza?
Build it.
Ijenge.
How do you build it?
Unajengaje?
Okay, two things you do with the altar of God.
Kuna vitu viwili unafanya kwenye madhabahu ya Mungu.
Number one, it shall be fully built.
Namba moja,
It's supposed to be fully built.
inabidi ijengwe kwa ukamilifu.
It should be established.
Ijengwe.
Number two, there should be a sacrifice on it.
Ya pili, inabidi kuwa na sadaka juu yake.
That's what altars do.
Ndizo kazi ya madhabahu.
Altars are built, then they are strengthened.
Madhabahu zinajengwa alafu zinatiwa nguvu.
What strengthens an altar?
Nini kinatia nguvu madhabahu?
Not the blocks you build with.
Sio yale matofali aliyojengea, ile sadaka juu yake.
No, the offering upon it. So you need to always make sure that it's not an empty altar.
Kwa inabidi hakikishe mlote sio madhabahu ambayo ipo tupu.
There are altars which are empty.
Zipo madhabahu ambazo zipo tupu.
The offerings there are weak.
Sadaka ambazo zipo pale ni dhaifu.
Okay, so here you need to know how to give a strong offering.
Kwa hapa inabidi ujue jinsi ya kutoa sadaka yenye nguvu.
This is something not everyone wants to hear.
Sasa hiki ni kitu ambacho sio kila mtu anataka kukisikia.
You always understand.
Kila wakati naelewa.
You don't give what is left.
Utoe kilichobakia.
You give what you need.
Unatoa unachokihitaji.
I told you in Abel and Cain.
Niliwaambia kwa swala la Abili na Kaini.
Cain gave a good thing, but he gave from what is left, not the priority.
Kaini alitoa kitu kizuri. Yeye alitoa kwenye mabaki, sio kile cha kipaumbele.
While Abel gave first fruit.
Wakati Abili alitoa malimbuko.
Are you getting it? Mzaliwa kwanza.
Amen.
Mzaliwa kwanza.
Alitoa mzaliwa wa kwanza.
So prioritize. Make sure you give what you prioritize.
Kwa hakikisha unatoa kile ambacho unakipa kipaumbele.
Check what Abraham was putting on the altar.
Angalia alichokuwa anakiweka Ibrahimu kwenye madhabahu.
That altar did not just call Jacob out of lack.
Madhabahu ile haikumuita Yakobo kwa bahati tu.
No.
Hapana.
Abraham was putting proper sacrifices.
Ibrahimu alikuwa anaweka sadaka za maana.
The first one was even his son, although it was a different place.
Na sadaka kwanza ilikuwa mtoto wake. Japokuwa ilikuwa eneo tofauti.
You see, he gives what matters.
Unaona? Anatoa kinachojali.
If what you give does not move you,
Kama unachokitoa hata haikugusi.
it cannot move God.
Haiwezi kumgusa Mungu.
Imagine I'm giving something that doesn't even touch me.
Waza natoa kitu ambacho hata hakinigusi.
How can it touch God?
Kinawezaje kumgusa Mungu?
If you yourself, you're not even moved by what you've given,
Kama wewe mwenyewe hautogusi na ulichokitoa, Mungu anawezaje kuguswa?
how can God be moved now? Are you getting it?
Amen, amen.
Another question.
Kuna swali lingine.
How can I pray answers that God can answer quickly?
Ni namna gani ya kuomba ambayo Mungu hujibu haraka?
That's the last question.
Hii ni swali la mwisho.
Okay.
Sasa
You know,
unajua
it's a very tricky question you've asked,
ni swali la kijanja sana uliouliza, kwa sababu
because it is like two answers.
ni kama ina majibu mawili.
One answer is when the Bible says,
Jibu la kwanza ni pale Biblia inasema
before they pray, I will answer.
kabla hajaomba nitajibu.
So if you say, what prayer should I pray so that he answers quickly? He said he'll answer before you pray.
Sasa ukiuliza ni ombi gani nifanye ili aombe haraka, kati anasema kabla hata hujaomba nimejibu.
You see how it's tricky?
Unaona sasa ilivyokuwa anachanganya.
But there is another answer again.
Ila kuna jibu lingine pia,
Ask and you'll be given.
omba na nitapewa.
Are you getting it?
Amen.
And he says,
Na anasema
your father knows what you need.
baba yako anajua unachokihitaji.
If you know how to give your children what they ask for,
Kama unajua namna ya kumpa mtoto anachokiomba, je, si zaidi baba yako wa mbinguni atakupa?
how much more is your father in heaven? He'll give to you. Hey, God, you're confusing me.
Na Mungu anachanganya.
When are you answering now?
Sasa utajibu kwa wakati gani?
And then he goes on to say, the Lord is not slack concerning his promises,
Hapa naenda kwa kusema na kwamba Mungu si mzito juu ya ahadi zake,
like some people call slackness.
kama watu wengine wanavyosema kuchelewa, ila kwa muda mrefu.
But he is long suffering. And then he goes down there and says,
Hapa ataenda kwa kusema
it's not that he's late, but he answers in his time.
sio kwamba anachelewa, yeye anajibu kwa wakati wake.
What?
Nini?
So you have your time now.
Kwa hiyo una wakati wako sasa, ndipo unapojibu.
That's where you answer. So what if your time is 1,000 years?
Sasa kama wakati wako ni zaidi ni baada ya miaka 1000 nitakuwa nishakufa.
I'll be dead, God. What is this?
Sasa hiki ni nini?
It's equal to saying he might not answer.
Ni sawa sana kusema anaweza asijibu.
You die, he has not answered.
Anaweza kufariki na bado hajajibu.
And he comes to answer to your grandfather, children.
Na anakuja kujibu kwa wajukuu zako.
To him, he answered.
Kwake yeye anaona amejibu.
But you are dead.
Ila wewe ushafariki.
Do you know I can pray now?
Unajua naweza kaomba sasa hivi, Mungu nipe nabii kama mtoto.
God, give me a prophet as a child. And then I give birth.
Alafu nazaa.
We get a child.
Tunapata mtoto.
Check Bobu. Nothing like a prophet.
Tofauti kabisa na nabii.
And I cry like, God, I don't know what happened.
Na analia, Mungu, nini kimetokea?
I die. That child get married, gives birth.
Nafariki. Yule mtoto anaoa, anapata mtoto, na anapata mtoto na yeye vile vile.
They get a child. Check Bobu. And then that other child, we get a grandchildren,
Na sasa yule mtoto mwingine tunapata sasa kitukuu ambaye ni nabii.
a prophet. I'm not there, but to God, it is his time.
Na hapo hata sipo tena, ila kwa Mungu ni muda wake.
I don't know if you're getting my point.
Sijui kama mnanielewa.
He answered.
Amejibu.
So there are people who go to heaven.
Kwa kuna watu wataenda mbinguni wakidhani kwamba nayo sababu kusema Mungu hujajibu.
They think they have a point. They say, God, you did not answer. And he says, turn back.
Anasema angalia nyuma.
You look, you see your grandchildren prophesying.
Unaangalia, unaona wajukuu zako wanatoa unabii.
He said, that's your bloodline.
Anasema huo ndio uzao wako.
I answered.
Nilijibu.
They're like, I
Anasema basi basi sikuwepo.
was not there. So don't ever say God did not answer.
Kwa hiyo sio kaja kusema kwamba Mungu hajajibu.
That's the point and his answer here.
Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio point na najibu hapo.
Just because you feel like it has not happened in your eyes,
Kwa sababu unajisikia kwamba haijatokea machoni pako.
don't say he didn't answer.
Usiseme kwamba hajajibu.
You might even die, but he will answer.
Unaweza hata ukafariki, ila atajibu.
Didn't he tell Abraham, I will make a nation from your children?
Je, akumwambia Ibrahim kwamba atakufanya kwa mataifa kutoka kwa uzao wako?
Did Abraham see it?
Je, Ibrahim aliona?
He died.
Alifariki.
Until Jacob, grandchild,
Mpaka kuja Yakobo mjukuu,
the name Israel comes.
jina Israeli ndio linakuja, taifa kubwa.
A great nation. So when God answers, he answers in his time.
Kwa Mungu anapojibu anajibu kwa wakati wake.
It can be before you pray
Inaweza kabla hujaomba au bado unaomba, baada ya kuomba, ila ni kwa muda wake.
or after you pray, but it is his time. So now what do we learn as a partner?
Kwa sasa tunajifunza nini kama partner?
Don't focus on when God answers.
Usizingatie katika Mungu atajibu kwa wakati gani.
No, stay with him.
Hapana. Wewe baki naye tu.
Stay with him.
Baki naye.
When you focus on day number 2, not
Ukizingatia kwamba siku ya pili, miezi miwili imepita.
2 months gone.
Hapana.
You'll be disappointed.
Utasikitishwa.
I'm here.
Nipo hapa na kuangalia sasa hivi.
I'm watching you now. Don't you think I would pray like today I should be having a ministry like TB Joshua?
Je, udhani kwamba mimi siombi kwamba inabidi niwe na huduma kama TB Joshua na kama natembea ulimwenguni kote?
I'm moving all over the world. It could be a prayer I did.
Inaweza kuwa ni ombi nililofanya.
But I don't say, it's been 2 years now.
Ila sisemi kwamba imekuwa miaka miwili sasa nimechoka.
I'm tired. No!
Hapana.
You stay on God.
Unabaki na Mungu.
The year of eagle, those who wait on God, they will fly like eagles.
Mwaka wa tai. Wale wamngojao Bwana watapaa kama tai.
Don't be rushed.
Usiharakishwe.
If there is a man of God who said, if 2 days have passed, you have not been answered, you did not pray.
Kama kuna mtu wa Mungu amesema imepita siku mbili basi hujaomba.
Yaani ukisikia mtumishi wa Mungu anakuambia zimepita siku mbili hujajibiwa, basi wewe hujaomba vizuri. Huyo muogope huyo mtumishi. And that's a liar, a clown.
Ni mwongo, ni mwongo.
Hiyo ni katuni nakuhubiria hapo. That's so not biblical.
Hiyo sio ya kibiblia kabisa.
God does things in his time.
Mungu anafanya mambo kwa wakati wake.
Your prayer will not rush him.
Maombi lako halitamharakisha.
In fact, God is not moved by our prayer.
Na hata hivyo Mungu haguswi na maombi yetu.
He's moved by Christ.
Anaguswa na Kristo.
Only Christ pleased God.
Ni Kristo tu alimpendeza Mungu.
He only told that to Jesus.
Alimwambia hicho Yesu tu.
He said, he's my beloved son, in whom I am pleased.
Anasema huyu ni mwanangu mpendwa ambaye anapendezwa naye.
This one, I'll move anything for him.
Huyu utafanya chochote kwa ajili yake.
So we only align to Jesus to benefit.
Kwa hiyo sisi tupo kwa Yesu tu ili kunufaika.
So don't stay alone with your prayer and say, I'm moving God.
Kwa hiyo usibaki tu mwenyewe na maombi yako kusema nitamgusa Mungu.
That's pride here.
Hiyo sasa ni kiburi.
It's pride.
Kiburi.
You can't do that.
Huwezi kufanya hivyo.
That's why even though now we are born again, but Christ is our mediator.
Kwa maana sasa hivi tumeokoka, ila bado Kristo ni mpatanishi wetu.
We still need him to speak for us.
Bado tunamhitaji. Atunenee, atuzungumzie sisi.
His blood speaks for us.
Damu yake inatunenea.
Not your words in prayer.
Sio maneno yako katika maombi, ni damu yake.
His blood. So don't try to carry this burden, no.
Kwa hiyo usijaribu kubeba huo mzigo.
That if I pray like this, God will do it.
Kwa kama nikiomba hivi Mungu atafanya.
Yes, we pray.
Ndio tunaomba.
But don't leave that place where he said stay.
Ila usiache hiyo nafasi kusema
He said, just stay in Christ.
Sema baki na Kristo.
Align yourself with God.
Ndio sawa na Mungu.
Things will happen when they are supposed to happen according to God.
Mambo yatatokea pale ambapo inatakiwa yatokee kulingana na Mungu.
Am I talking to somebody now?
Amen.
So don't worry.
Kwa usijali.
Somebody say, pray without ceasing. Yes.
Kwa mtu anasema ombeni bila kukoma.
Yes. Don't pray until you are answered.
Usiombe mpaka unajibiwa.
No, pray until without ceasing.
Omba bila kukoma.
Continue.
Endelea.
Hey, Sarah Zofragiaskos.
Amen, amen, amen.
It's very important.
Ni muhimu sana.
So we have all the things where some people say, now I'm not partnering with this ministry
Kwa hiyo tuna vitu vyote. Pale ambapo watu wanasema sisi sio partner tena na huduma hii,
because I partnered for 1 year, I did not see God.
kwa sababu nilikuwa partner mwaka mzima na sijamuona Mungu.
That's pride.
Hicho ni kiburi, una unyenyekevu.
No humility. And those are the people the devil is sneaking up on.
Na hao ndio watu ambao shetani ananyemelea.
They are born again, but altars can destroy them.
Wameokoka, ila madhabahu zinaweza kuangamiza,
Because they think, I've done this for 2 days, God should respond.
kwa sababu wanadhani nimefanya hichi kitu kwa siku mbili, Mungu lazima aitikie.
Mm-mm. You know, there are teachings I know,
Unajua kuna mafundisho nayafahamu, kama baba yangu aliwahi kufundisha
like my father taught, prayer that moves God.
maombi ambayo yanamgusa Mungu.
So you think he's going to teach you their types of prayers.
Kwa hiyo nadhani ya kwamba kuna atakufundisha kuna aina za maombi.
Do a prayer doing this.
Fanya maombi ukiwa fanya hivi.
No, we have different kinds of prayer.
Hapana, zipo aina tofauti za maombi,
But the prayer that really God moves with
ila maombi ambayo yanamgusa kweli Mungu
are not based with how you did them,
sio kwa namna kwamba kwa namna ulivyofanya maombi, ili kwa kulingana na mapenzi yake.
but according to his will. He said you pray, but you don't get it.
Anasema mnaomba ila mnakosea,
Not because you didn't do the right type of prayer.
sio kwa sababu kufanya ile ombi ambayo si sahihi.
No. He said because you pray not according to the will of the Father.
Hapana, ni kwa sababu hamuombi kulingana na mapenzi ya Baba kwa muda wake.
His time. You forget that it's his time.
Mnasahau kwamba kuna muda wake.
You want to see in your time.
Nataka kuongelea wakati wako.
You give that time. 2 weeks.
Nampa Mungu muda, sema wiki mbili inabidi niwe nishaoa.
I need to be married. I need to be married. Now you are 3 years late.
Sasa na miaka mitatu nimechelewa, naacha wokovu, naenda klabu.
You leave salvation. You go to the club. My husband is right here.
Ng'ombe mume wangu yuko hapa hapa, ndio utapata,
Yes, you'll get one. Because the devil is quick.
sababu shetani yuko haraka, atakupa mtu haraka sana,
He'll give you a guy very quickly. But that devil, that person he gives you will be an usher of death.
ila huyu mtu atakayeletea atakuwa mtendakazi wa kifo.
Are you getting it?
Amen.
Stay with God.
Baki na Mungu,
Consistency matters.
mwendelezo ni muhimu sana.
Just keep staying on God.
Kwa hiyo baki tu na Mungu katika neno lake.
In his word. Say he is faithful.
Sema ni mwaminifu,
Even though I don't see what I want to see, he is faithful.
japokuwa siona tutaka kukiona, ni mwaminifu.
Yes, I'm tired, but I'm keeping on.
Ndio nimechoka, ila naendelea.
Yes, I don't see the money, but he provides.
Ndio sioni pesa, ila atanipa, na ndicho kinachotubariki.
That's what makes us. That's Christianity now.
Huo ndio Ukristo.
Not all there is money, we have Jesus.
Sio kwamba kuna pesa basi na Yesu.
No, even when no money, Christ is Lord.
Hata kama ukiwa huna pesa, Kristo ni Bwana.
Those are the people God responds to.
Hao ndio watu ambao Mungu anaitikia.
Hallelujah.
Amen.
Are you here, somebody?
Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I believe you've heard, and I want to pray for you because a lot is coming this year,
Naamini umesikia. Nataka nikuombee kwa sababu vingi vinakuja mwaka huu.
but you're prepared.
Hiyo umejiandaa?
You're prepared.
Umejiandaa?
I know you are not going to be caught unaware.
Najua hutashtukizwa.
You'll be ready.
Utakuwa tayari.
Oh, you know what you need to know.
Unajua unachotaka kujua.
Mare sopradigas.
Amen.
Everything that you prayed for,
Kila kitu ulichokiombea
it is not forgotten.
haijasahaulika.
No.
Hapana.
As long as it is according to the word of God.
Mradi ni kulingana na mapenzi ya Mungu.
The Bible says, no word that will go back to him void.
Biblia inasema hakuna neno ambalo litamrudia bure,
It will not disappear.
haitapotea.
Didn't he promise to Israelites that I will send a Messiah?
Je, hakuahidi kwa Wanaisraeli kwamba atamtuma Masihi?
But he kept quiet for 400 years.
Alikaa kimya kwa miaka 400.
He did not forget.
Hakusahau.
Fullness of time will come.
Ukamilifu wa wakati utakuja.
There is a fullness of time.
Kuna utimilifu wa wakati.
Oh, I wish you understood what I'm saying.
Amen.
So we keep praying, not so that God changes his time,
Kwa tunaendelea kuomba, sio kwa sababu Mungu abadilisha wakati wake,
but we pray that we are in his time.
ila tunaomba kwamba tuwe kwenye wakati wake,
That when his fullness of time comes, Lord, I want to be alive.
kwamba utimilifu wa muda wake ukija, kwamba Bwana nataka niwe hai, nataka nione hilo jambo zuri unalofanya, nataka nione wewe unabii katika uzao wangu, nataka niwe katika wakati wako, sitaki nikulazimishe katika wakati wangu, nataka niwe kwenye wakati wako.
I want to see that good thing you're doing. I want to see that prophet in my bloodline. I want to be in your time. I don't want to force you in my time. No, I want to be in your time. There is a man who was told, Simeon, you shall not die until you see baby Jesus.
Kuna mtu aliambiwa, Simeoni, kwamba hautakufa mpaka umuone Yesu.
What did he do?
Alifanyeje?
He went to stay in the temple.
Alienda kukaa hekaluni.
He stayed where God is.
Alikaa alipo Mungu.
He said, my eyes will see.
Alisema macho yangu ataona.
I'm getting old.
Ninazeeka, ila kuna wakati hatanisahau.
But at some point, he will not forget me. The Bible says, when he was so old, one woman, a young lady, you know, Mary was young,
Biblia inasema alipozeeka sana, mwanamke mmoja, binti mdogo. Unajua Mariamu alikuwa mdogo sana.
very young, coming with a child.
Alikuwa mdogo sana. Akaja na mtoto.
And Simeon was like,
Na Simeon aka siku imekuja.
the day has come. I'm not dying.
Siku.
He held the child and said, God, you are faithful.
Akambeba mtoto. Sema Mungu ni mwaminifu.
Thank you.
Asante.
Because my prayer was not rush Jesus.
Kwa sababu ombi langu sio kwamba kumharakisha Yesu, mlete mapema, hapana.
Bring him early. No. Put me in your time.
Na kama niweke kwenye muda wako, na nabaki hekaluni nikisubiri.
And I'm staying in the temple, waiting. Are you waiting?
Je, unasubiri?
You're moving around too much.
Unazurura sana, uko busy na vitu vingi,
Busy with a lot of things. And then you say God should do it quick.
alafu nasema Mungu afanye haraka.
Wait on him.
Msubiri yeye.
Waiting means be where he is.
Kungojea manake baki alipo, endelea kumpa sehemu yake, yeye ndiye,
Keep giving him his part. He is the one. You'll see his hand.
na utaona mkono wake.
Oh, I wish you understood what I'm saying now.
Amen, amen, amen.
La Rosa Pragias. Now I want to pray for you.
Amen. Sasa nataka nikuombee ajili yako.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Amen.
Lord God,
Bwana Mungu
the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba Bwana yetu Yesu Kristo,
Almighty Father,
Baba mkuu,
it is a mystery to many what you do.
ni swali kwa wengi unachokifanya,
It is like a secret to many, the mystery what you are doing.
ni kama siri kwa wengi unachokifanya,
But to those who choose to stay with you,
ila kwa wale ambao wanaamua kubaki na wewe, unawaambia, na sio siri tena.
you tell them, and it's no longer a mystery. This year, you've told us now,
Mwaka huu umetuambia sasa
a Gideon anointing is functioning,
kwamba kuna upako wa Kigideoni unafanya kazi,
that you will use small numbers
kwamba utatumia idadi chache kufanya vitu vikuu,
to do great wonders. And you are raising an altar this year.
na unainua madhabahu mwaka huu,
An altar that will speak to people's generations.
madhabahu ambayo utazungumza na vizazi vya watu,
That is, if you tarry and not take us home,
ya kwamba kama utachoka utatupeleka nyumbani,
if you don't return and take us home
kama usiporudi na kutupeleka nyumbani na kutuchukua,
and tarry, we'll see our grandchildren being called by these altars.
tutaona jukuu zetu akiitwa na hii madhabahu.
Father, I pray, everyone under the influence of my voice,
Bwana, naomba yoyote chini ya uvuvio wa sauti yangu,
let them be part of your move.
acha kawe sehemu ya mtembeo wako
In the name of the Lord Jesus,
katika jina la Bwana Yesu.
let them be in the move,
Acha kae katika mtembeo,
not excluded,
wasiwekwe nje,
because that's where security is.
kwa sababu ndipo usalama ulipo.
Those who wait on you
Wale wakungojeao
are the ones who will receive new strength.
na wale ambao watapokea nguvu mpya,
It starts by waiting on you,
na inaanza kwa kukungojea,
not the strength.
sio nguvu.
Strength comes to those who are already waiting.
Nguvu inakuja kwa wale ambao tayari wanangoja, na waliochoka
Those who are tired, I speak to them. Let them get their hearts ready to wait.
ninawatamkia kwamba andae mioyo yao kwa ajili ya kusubiri.
No one is getting tired now.
Hakuna anayechoka sasa,
No matter what problem is wants to tire them,
licha ya shida yoyote anataka kuwachosha.
I speak now.
Ninatamka sasa kwamba hawataanguka, hawatapoteza tumaini katika jina la Yesu.
They shall not fall down. They shall not lose hope. In the name of Jesus, you have them in your hands.
Unao mikononi mwako, umewashika mikononi mwako,
You've held them in your hands. And you said, everyone you are given, you will not lose.
na wamesema kila mmoja uliopewa hutawapoteza,
Unless they leave themselves.
labda waondoke wenyewe.
You never lose anyone.
Hujawahi kupoteza mtu,
Don't lose this man.
usimpoteze mtu, kwa sababu ni neno lako.
Because that's your word. This woman, this mother here, this young lady, they shall not be lost.
Huyu mwanamke, huyu mama hapa, huyu binti mdogo hatopotea.
With all the attempts of the devil,
Licha ya majaribio yote ya shetani,
they shall be held by you.
watashikiliwa na wewe
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And today, we have raised an altar.
Na leo tumeinua madhabahu.
This same altar will stand beside them, will back them
Madhabahu hii itasimama pembeni yao, itapigania
when they are facing their father's altars,
wakiwa wanapambana dhidi ya madhabahu za baba zao, madhabahu za babu zao.
their grandfather's altars. Any evil altar that speaks cancer, that speaks HIV AIDS, that speaks poverty, that speaks illiteracy,
Kila madhabahu ya shetani ambao wanazungumza kansa, ambao wanatamka ukimwi, inatamka umaskini, inatamka kuto kusoma,
they shall defeat that altar.
wataishinda madhabahu.
If it's not them who went to school, their children shall reach university.
Kama sio wao walioenda shule, basi watoto wao watafika chuo kikuu.
That altar will be destroyed by the 300 you have given us,
Hiyo madhabahu itavunjika kupitia 300 uliotupa, Kupitia 30, kupitia 20 na hata 10 katika jina la Yesu.
by the 30, by the 20, and even 10. In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, muda wako hatutakushana nao, utakuwa ndani ya muda wako, kwenye wakati wako na katika msimu wako, katika jina la Bwana Yesu.
Your time, we shall not miss it. We shall be in your time. In your time and your season. In Jesus' mighty name. And everyone stretching their hands to give,
Na yote ananyosha mkono wake kutoa, ninatamka na kukiri,
I declare and I declare, nothing that is given by them
hakuna ambacho atakachokitoa ambayo itapotea.
that will be lost. Angels are taking account and it's recorded.
Malaika wanazingatia na kinarekodiwa,
Just like one great man said,
kama mtu mmoja mkuu alisema, Yoshua, ya kwamba na rekodi leo, acha mbingu na ardhi irekodi, kila sadaka leo itarekodiwa na mbingu na ardhi, katika jina la Yesu.
Joshua, I record today. Let the earth and heavens record. Every offering today, it shall be recorded by the earth and heavens. In Jesus' name. Amen and amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
That's it.